Dakika Helabet inaibua mamilionea wapya. Ni zamu yako na wewe kwa milionea mpya kwa kubeti na Helabet, na kila ukibeti na Helabet unapata bonus kibao. Sasa unasubiri nini? Beti leo na Helabet. Tembelea www.helabet.co.tz. Bet kifalme na Helabet.
Stella Abidjan. Makombe yalikuwa ni matatu, ambalo kombe la CAF
Sasa nataka nikupe faida moja mwandishi. Si una simu? Google toka shirikisho la soka barani Afrika lianze lina control makombe mashindano mangapi kwenye vilabu?
Matatu yakaja yamebaki mawili.
Na nisikilize shehe, nisikilize.
Yalikuwa matatu.
1952 mashindano haya yanaanza kuanzia 52. Google.
Ndio.
Unayo simu? Mashindano mangapi?
Si matatu yalianza. CAF mashindano ni matatu.
Kisugu, tuongelee mchezo wenu wa Jumamosi, Jumapili sasa ambapo
Shehe, CAF na mashindano mawili tu.
Ni matatu.
Mawili.
Matatu.
Mawili.
Matatu.
Mawili.
Matatu.
Tupande Google. Mimi nataka ngoja.
Mimi sichezi kamari.
Ah, muona sasa. Basi tumemaliza hiyo shida.
Sichezi kamari. Sinakwambia 93 mabingwa wote hao.
Kisugu, tuongelee mchezo wenu wa Jumapili ambapo mnawaalika CS Sfaxien. Unadhani utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Ni mchezo utakuwa mgumu, mchezo utakuwa na ushindani mkubwa. Sisi kama Simba tunaendelea kujipanga, tunaendelea kutoa hamasa kwa mashabiki wetu kukutana katika uwanja wa Benjamin Mkapa ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kutoa support kwa timu yetu. Na imani mechi itakuwa ngumu, lakini inshallah kwa namna ambavyo tulivyojipanga tutakwenda kupata matokeo mazuri.
Hivi Kisugu, kwa mnavyoona hivi timu zingine zimeshaanza usajili kama Yanga, alafu unapoona klabu yako haihusishwi na mchezaji yoyote, kama shabiki kuna namna inakustress au kukuumiza?
Sisi tunachoamini sasa hivi tunaangalia kilichokuwa mbele yetu. Dirisha la usajili linafunguliwa tarehe 15 usiku. Kwa target yetu kwanza tunaangalia kwenye mashindano haya. Endapo dirisha litakapokwenda kufunguliwa, na imani kuna wachezaji wataingia na kuna wachezaji watatoka. Leo umeona tuna Elie Mpanzu sisi. Tuko naye lakini bado hajaanza kuitumikia Simba. Ataingia katika kipindi gani? Maana yake ataingia kwenye kipindi cha dirisha dogo. Kwa hiyo tunaamini kwamba kipindi cha dirisha dogo tutakwenda tutafanya usajili.
Tuongelee CS Sfaxien, wameingia hapa nchini muda mrefu kidogo, na kama tunavyojua utaratibu wa hizi timu zetu, kama wewe ulivyokuwa unasema awali kwamba huwatakii heri, basi hata wapinzani wako hawakutakii heri wewe. Kuna uwezekano kwamba kuna chochote ambacho watakuwa wameambiwa kuihusu Simba. Haikuogopeshi hilo kwa CS Sfaxien kuingia nchini muda mrefu sana, kuizoea nchi mnapoenda kukutana nao siku ya Jumapili?
Mimi nafikiri wao wana mipango yao na sisi tuna mipango yao. Wao wamekuja kushindana nasi tunakwenda kushindana. Faida tulikuwa nayo sisi tunacheza kwenye ardhi ya nyumbani. Tunacheza katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo kuingia kwao kunawezekana kukawa na manufaa kwao, lakini pia kuingia kwao inawezekana kukawa na shida kwao. Sisi kama Simba tunaamini tunapokwenda katika mechi kama hizi tuna target zetu. Sisi ndio watu pekee tuliobadilisha uwanja wa Benjamin Mkapa. Baada ya kuita Benjamin Mkapa tunasema kwa Mkapa hatoki mtu. Inshallah kwa Mwenyezi Mungu Jumapili tunakwenda kuchukua matokeo mazuri.
Swali langu moja, tumekuwa tukizungumzia mashindano ya kombe la shirikisho ambayo yanaendelea na mwakilishi pekee kwa nchi yetu kwa sasa ni Simba Sports. Simba, kauli ambayo inazungumzwa ni kuleta huo ubingwa na malengo sio nusu fainali wala malengo sio robo fainali. Endapo Simba asipofika hata fainali ya mashindano haya itahesabiwa kama amefeli?
Kwa nini unasema asipofika? Usiendelee kuomba dua kwamba wafike.
Swali langu mimi.
Nasema hivi, kwa nini unaleta zana asipofika? Kwa nini usilete zana anafika? Kwa hiyo cha kikubwa mimi naomba hilo swali niulize baada ya Simba kama huko hakufika. Lakini imani, matumaini Simba kufika huko na malengo yetu kwenda kutimia.
Kisugu, mwaka 2021 mlitop up kundi kwenye klabu bingwa barani Afrika. Msimu huu kwenye kombe la shirikisho mnajiona kumaliza nafasi ya kwanza?
Tunakwenda kucheza fainali inshallah na Mwenyezi Mungu kimpendeza kuchukua ubingwa wa shirikisho barani Afrika.
Lakini nafasi ya kwanza huioni.
Tunakwenda kucheza fainali na kuchukua ubingwa wa shirikisho barani Afrika.
Nimekuuliza Kisugu kuhusu kundi, mnamaliza wa kwanza?
Inshallah kwa hiyo Mwenyezi Mungu tunamaliza ya kwanza, tunamaliza na pointi 13.
Nakushukuru sana kwa muda wako.
Hello, shondo.
Na naamini Deborah kuna kitu kimepungua kwake. Kwa namna ambavyo umemtazama Deborah Fernandez Mavambo, lakini pia nafasi ya Okejepha Ngoma ambayo watu wengi walikuwa wameshamkatia matumaini, lakini Fadlu ameendelea kumwamini.
Mimi nikwambie, nilikuambia nafikiri kama kwenye mahojiano mawili matatu yaliyopita kuhusiana na Fernandez kwamba badala yake amekuwa ni mchezaji ambaye hana faida Simba. Consistency yake imeshuka. Anacheza leo mechi hii vizuri, anacheza na, lakini ndio narudia kukwambia mimi nalitumia neno kama utoto. Kumekuwa kuna utoto. Mimi nikwambie hata Okejepha mwenyewe kama asipojitahidi kocha, mimi ningeweza kumshauri nikamwambia anza na Muzamiru ili awaonyeshe namna alivyoweza kucheza kwenye Champions League na anavyofanya vizuri. Na hata mara nyingi umeona kocha akiona kumechafuka sana pale anamweka Muzamiru na vitu vinatulia.
Na Muzamiru amekuwa ni ule wachezaji ambao hapati nafasi ya kusemwa sana au ya kuzungumzwa sana, lakini is one of the brilliant defensive midfield ambao Tanzania tumempata. Lakini Okejepha unamuona ni mchezaji pia ana aim, yani mtu anataka kufanya kitu fulani. Kwa hiyo unaiona ile hali yake kwamba anakwenda ana improve very fast, kitu ambacho kimemshinda Deborah. Na kinachonishangaza kwa Fadlu, amemwona Deborah haofi vitu vinavyotakiwa, kamweka benchi. Lakini kitinda mimba Ahoua anafanya mambo mengi ambayo sio sawa, lakini hajawahi kumweka benchi. Ndio wanasema kwa nini asiwe anatia Mukwala pale double striker, watu wapambane kule. Especially kwenye mechi zile kama za ugenini, pambana kweli kweli kule mbele mpaka watu wachoke, kwa sababu ya ukimwangalia anavyofanya Ateba, angekuwa na yule Mukwala pale, nafikiri kule mbele pangekuwa patulii na wale watu wangeshindwa kupanda kila wakati. Kwa hiyo alitakiwa hata na yule Ahoua naye amtulize benchi wakati mwingine, awe anaingia dakika za mwisho, labda itamuuma, kwa sababu ana uhakika wa kucheza na hakuna kinachomuumiza. Kwa hiyo inawezekana pia inaleta tatizo kubwa sana. Kwa hiyo niseme kiukweli alichokifanya kwa Fernandez Deborah ni sahihi kabisa, na ikiwezekana angekifanya kwa Ahoua pia kingeweza kuwasaidia.
Neno lako la mwisho kumkaribisha Elia Mpanzu ambaye kwa mujibu huenda Disemba hii tukamshuhudia.
Na hamu ya kumuona. Nimemwona kidogo jinsi jamaa anavyoweza kucut across wachezaji wawili watatu, namna anavyopiga cross zake na utulivu wake ni mazoezi. Natamani kumuona kwenye mechi, lakini nitoe onyo kwa mashabiki wote wa Simba kwamba haitakuwa sawa sawa wao kuamini Okejepha ndio muokozi, ndani Mpanzu ndio muokozi, kwamba Mpanzu ndio basi, akishakuja Mpanzu mambo yote yameisha, twende tukalale. Mpanzu naye anatakiwa afanye kazi, Mpanzu anatakiwa ashirikiane na wenzake, na nikwambie mchezaji yoyote anayekuja kwenye Premier League ya Tanzania huwa analazima kufanya kazi ya ziada ili kusimama. Haina mchezo hii ligi. Hii ligi ni ngumu. Kila timu ina level ya juu. Ukienda kucheza na Mashujaa utakuta wako vizuri, ukienda kucheza na Fountain Gate utakuta wako vizuri, ukicheza na Tabora utakuta wako vizuri. Kila timu unakwenda kucheza nayo wako vizuri, na mapambano ni mapambano kweli kweli. Kwa hiyo hata Mpanzu mwenyewe ajipange, lakini mashabiki waseme Mpanzu amekuja kuwaongezea nguvu, lakini sio Mpanzu ni mwokozi karudi au amekuja sasa tumeokoka, kila kitu hakitakwama. Haiwezi kuwa hivyo.
SGR.
SGR nini sijui kimemtokea. Maana nimemwona siku hizo anashare zile picha zake anakaa kama nywele zinataka kukatika hapa hivi. Lakini yani ni kila siku mimi mwenyewe najiuliza maswali. Nilikwenda kwenye pre-season yao. Ni kati ya wachezaji walikuwa wanafanya vizuri sana. Lakini sijui nini kimemtokea. Na inawezekana baada ya kushindwa kucheza lakini akaamini labda ndio imekuwa hivyo, na nafikiri imemfrustrate. Mimi nilifikiri labda kulikuwa kunatakiwa akae na mtu ili aweze kuzungumza naye na kumwambia moja mbili tatu iweze kurudi, kwa sababu kiukweli is a talented player. Mpaka Simba wanamsajili, tulimuona kwenye mechi zote pale, mmemwangalia kwenye ligi ya Zambia, kwenye mechi za mwanzo alivyoanza, lakini inaonekana sasa hivi huwezi kujua, sasa zingine akachukua mpira hata hujui anaenda wapi. Kwa sababu jamaa viweza akachukua mpira akafunga breki akarudi kwao. Yaani kama mtu fulani hivi mambo hayajakaa sawa. Kwa hiyo nafikiri ni swala la kisaikolojia na anapaswa ashughulikiwe. Lakini kabla hujaniuliza swali lingine, nilitaka niwakumbushe Watanzania. Sisi wasema ukweli, ikifika mtu unataka kumwambia ukweli unamwambia. Na tumekuwa tuogopi, lakini kuna hawa jamaa, kuna kitu ambacho nafikiri wamekifanya kwa muda mrefu sana, tunapaswa tuwapongeze. Kushoto Simba, Omar Hussein, nani Mohamed Hussein Zimbwe. Kulia Shomari Kapombe, Baba Esther. Hawa jamaa wamepitia upside down nyingi sana. Wanaenda chini, wanakuja juu, wanaenda chini, lakini ni watu bana, leo wanacheza Confederation. Angalia, hawajawahi kukata tamaa, hawajawahi kukwamishwa na maneno, hawajawahi kukwamishwa na challenges. Ni watu ambao kila siku wanashuka, wanapanda na wanaendelea kupambana. Simba inaleta watu wapya, lakini wakifika pale wanawakuta wako vizuri tena. Wanaleta watu wapya, wanakuta wako vizuri tena. Nafikiri kwa kipindi cha miaka 10, 12, 13, nafikiri hizo ndio mbavu bora zaidi tumewahi kuwa nazo Tanzania. Na Simba wanapaswa kujivunia hao, kwa sababu kiukweli hata kimataifa unawaona sasa hivi wamekuwa sehemu kubwa sana. Ukiachana msimu miwili mmoja wamefanya makosa makubwa makubwa, nafikiri huenda walichoka, huenda ilikuwa nini, lakini leo unaona wamerudi na wamekuwa msaada mkubwa kwa defense ya Simba, kwa sababu ni watu ambao wako ni kiwango bora zaidi. Kwa hiyo tuwape maua yao kama Watanzania wenzetu ambao wamefanya kazi yao vizuri, na inawezekana wakati mwingine challenges zetu zinawaudhi kwa sababu tunasema ukweli, wanatununia, lakini kimoyomoyo wanayafanyia kazi na wanaona wanaendelea kuwa na kiwango bora kama hicho ambacho nataka nikwambie. Baada ya Shomari Na Zimbwe kuondoka, tutawazungumza sana.
Shukrani.
Asante sana.